Karibu tena mpenzi mtazamaji, nizidi kukupakulia taarifa ambazo tumezipakia katika chumba chetu cha habari. Tukisonga mbele ni kuwa wakazi wa King'ero Kabete, jimbo la Kiambu, wameandamana kupinga uuzwaji wa pombe haramu na vileo bandia baada ya kifo cha kijana na mmoja kinachodaiwa kuhusishwa na ulevi. Polisi wameahidi kuchukua hatua kali kukomesha biashara hiyo katika kaunti zima la Kiambu.
Sio ati wananchi watachukua hatua, wameanza. Hii imeanza leo, kesho wasipotufungulia hapa tumwage hiyo pombe, tunaleta hiyo mwili ya huo mtoto kwa polisi. Hakuna biashara imeshinda uhai. Every license in King'ero sisi tunasema ikuwe cancelled. Na isipokuwa cancelled tutaandamana zaidi.
Every other day tunaokota mwili hapa, mwili ingine pale. Wakati tunaongea maneno ya pombe, ningetaka tu hasa tutofautishe pombe yenye inaua na ile pombe juu. Hata kama pombe hii madhara tunaona, this is not a real pombe.
Hatutakubali tena watoto wetu waendelee kukufa na sisi tunanyamaza tu. Ni kama wenye King'ero tulijisahau.
Sasa na wenye kuuza pombe si wa hapa, na wenye manyumba waambiwe wakomboresha biashara zingine. Hatutaki pombe.
Vilabu zote ile inauzwa pombe haramu kwa King'ero yote imalizwe mara moja. Hatuitaki, hatuitaki, kwa sababu huyu kijana alikufia kwa hii klabu, kwa hii ya Meri, na walimtoa akiwa hata hana viatu, akabebwa akawekwa nyumba pale kwa madisi.
Kwingineko ni kuwa watu watatu wameuawa na wengine watatu akiwemo afisa wa polisi kujeruhiwa kwa risasi katika visa vya uvamizi na wizi wa mifugo katika kaunti ya Samburu. Maafisa wa usalama sasa wameanzisha msako wa kuwasaka wanaodaiwa kuhusika na mashambulizi hayo.
Leo hii tumepokea wagonjwa ambao walihusika katika they were attacked, walihusika katika attack ya barabara. There was a bandit attack, na mmoja wao alikuwa ni driver. So driver alipata jeraha la mguu akafikishwa hospitali na ako kwa hali nzuri, hana mifupa yote ambayo imevunjika, ako stable. Na mwingine ni askari ambayo tu aliguzwa na risasi kwenye sehemu ya uso na pia yeye ako salama. Wagonjwa wote wako salama baada ya mkasa huo.
Kwa sababu kwa siku ya leo tumepoteza watu watatu. Tumepoteza watu watatu, wengine siko hapa ward, majeraha mbalimbali. So tunaomba msaada wa serikali kuu ya Ruto atupatie msaada.
Kwingineko ni kuwa familia moja jijini Nairobi inatafuta haki baada ya mwanafunzi wa miaka 14 kuripotiwa kuchomwa na maji moto shuleni, huku majeraha hayo yakimlazimu kukosa masomo kwa takribani miezi 2.
Alikuwa anasema hatuwezi chota maji mbele yake juu tulikuwa hapo wengi, tukamwachia chote. Akatoka hapo akanimwagia. Kumwaga then akaenda akaclick.
Kwanza vile nilimuona nilishtuka, nikaanguka chini na nikaanza kulia. Juu niliona uchungu mtoto wangu hawezi akatembea na nilimwacha akitembea. Tulipofika tuliamua tutoe hiyo bandage ndio tuone. Uchungu ilikuwa nilipata mtoto wangu amechomeka kabisa. Mzazi mwenyewe alisema aache kusumbuliwa, hata yeye amechoka na mtoto wake hayuko shule. So waliniuliza kama kuna kitu nilipewa na nikawaambia hakuna kitu nilipewa. Hakuna shilingi hata moja shule ilishughulika. Nilipa 13,000 tamu yenye hata mtoto wangu hakusoma. Mimi sikuwa na shida na wao, but justice ya mtoto wangu ndio nataka. Nataka mwenye anaweza nisaidia. Saa hii watoto wengine wanasoma. Mtoto wangu niko naye hapa kwa nyumba. Hakuna makosa alifanya na sina mbele wala nyuma. Nilipoteza kazi yangu. Ministry of Education wanisaidie tu vile wanaweza.
Bila shaka tunamtakia mwanafunzi huyo afueni Ya haraka na kuwataka pia wawe makini wanapokuwa darasani. Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada bali kukuacha na kukutakia mema siku ya leo, siku ya Ijumaa yenye baraka. Kumbuka kuwa waweza pata taarifa zetu pindi unapotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ikiwa ni RTV Magharibi na vilevile tovuti wetu wa www.magharibi.digital. Tufuate mtazamaji, upate taarifa hizo, hali kadhalika mbashara pamoja na burudani kadri ya uwezo wetu. Kwa sasa nakutakia Ijumaa karimu. Mimi ni nahodha wako Juma Ng'etich.